Ali Mufti anakuja hapa kutupitisha kwenye taarifa za mitandaoni, tufahamu huko kunani. Ali Mufti, habari za wakati huu swaibangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Umetoka.
Tangu tumeanza kuzungumzia kuhusiana na muonekano, Hii inaitwa mkomoeni sasa.
Anatukimbiza kijana. Anavunja kabati kila siku.
Kaka, umefanya mkomoeni? Karibu sana mzee wangu.
Asante sana, nashukuru.
Saiba zetu wa magereza kule vipi?
Ya, kwanza wamefurahi sana.
Wamefurahi, eh?
Kwa kile ambacho tulikifanya siku ile. Kuwasilisha salamu zao kwenu nyinyi na kwetu sisi wote timu ya Viwanjani. Kwa hivyo twende tu moja kwa moja katika kipindi Zilizobamba Mitandaoni, na bila shaka wanatutazama. Yes, tuangazie, yes, ni nyakati za AFCON. Hakuna namna nyingine tunaweza tukakwepa taarifa za mitandaoni kuhusiana na yale ambayo yamejiri jana na yatakayoendelea kujiri katika huyu ni Ibrahim Diaz, ndiye mchezaji bora aliyetangazwa jana katika mechi ya kwanza ya ufunguzi wa michuano hiyo ya AFCON 2025 ambapo Morocco iliweza kushinda kwa magoli 2-0 dhidi ya Komoro. Masio, eh? Kwa hivyo mchezaji bora alikuwa huyu kijana Yes, alistahili kabisa.
Alistahili jana.
Na anacheza pale Real Madrid.
Na hakuimaliza mechi huyo.
Yes,
Mwalimu baada ya kuona wanaongoza akamwambia njoo pumzike.
Njoo pumzike.
Lakini mbali na kwamba alitolewa kabla dakika 90 kuisha, yeye akawa ndiye nyota wa mchezo.
Nyota wa mchezo. Sawa, hayo ni ya Ibrahim, lakini tuone taarifa nyingine. Yes, Diaz. Tuone taarifa nyingine. Hii tunaita nini kwa Kiswahili?
Official mascot.
Kinyago yuko bwana.
Au kikaragosi? Ama nini?
Kinyago.
Kama kinyago tu.
Kama kinyago. Lakini wenyewe wanasema Asad making everyone feel at home. Asad ni Simba?
Asad ni Simba kwa Kiarabu.
Ni Simba. Kwa hivyo Simba ndio wale Simba
Simba wa Teranga,
Simba wa
Atlas wale. Kwa hivyo wanafanya kila mmoja ajisikie ama ajihisi kwamba yupo Nyumbani hapo Morocco.
nyumbani. Na hii ni official mascot ya michuano hii ya AFCON kwa msimu huu 2025. Jana kama ulitazama vizuri sana pale uwanjani, zilikuwa zimetamalaki kila kona ya uwanja.
Ya, ni kweli.
Lakini hata ulikuwa ukifika airport yoyote pale nchini Morocco, unakutana na picha ya hiyo mascot kwenye mbao zile za matangazo. Wamefanya jambo kubwa sana kwenye urajamishaji hao.
Na niliona wakati mnaanza kipindi mmesifu sana Morocco namna wameandaa na kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba niliwasikia wengine wakitaja mpaka kiasi cha yani bajeti ambayo imetumika kuandaa hiyo ni bajeti kubwa sana.
Kumbe nawe ni mfuatiliaji mkubwa sana wa Viwanjani, eh?
Mimi ndo shabiki Mimi naweza nikawa ni shabiki nambari 1.
Tunakushukuru sana.
Yes.
Asante sana.
Yes, huyu ni Sufiani Amrabat, yeye akisema kwamba ulikuwa ni usiku mzuri sana nyumbani, katika ardhi ya nyumbani kwao, ambapo imefanyika ufunguzi wa michuano ile ya AFCON, lakini na yeye mwenyewe akifurahia kurejea uwanjani katika mechi ile ambayo jana pia alicheza, si ndio?
Alitengeneza, alitoa pasi ile ambayo ikaja kuzalisha goli.
Pre-assist tunasema.
Pre-assist. Kabla ya iliyofuata ndio ikawa ndio
Assist yenyewe, alipiga mpira ambao ulimkuta Noussair Mazraoui. Alafu ndo Mazraoui akapiga pasi ambayo Diaz akaja akafunga bao la kwanza.
Safi. Sawa. Yes, leo tunakupa ratiba. Ratiba hii ni kubwa, lakini mimi nakupa tu ratiba ya leo hii. Leo hii tarehe 22 kwa maana ya Jumatatu. Sawa?
Sawa sawa.
Ambapo tutaanza na Mali dhidi ya Zambia majira ya saa 11 jioni. Sawa? Alafu Afrika Kusini watacheza dhidi ya Angola majira ya saa 2 usiku. Alafu Misri dhidi ya Zimbabwe akina Dube hawa, eh?
Ndio.
Majira ya saa 5 usiku. Mechi ipi hapo?
Umesema Misri, sema mabingwa mara nyingi zaidi wa michuano hii ya AFCON. Timu ya taifa ya Misri wanakipiga leo saa 5 usiku. Si jambo la kukosa hilo.
Sawa, twende mbio mbio hapa tumalizia. Yes, huyo ni Ahmed Ally. Jana kulikuwa kuna mchezo ule wa kirafiki wa mashabiki kati ya mashabiki wa Simba Sports dhidi ya mashabiki wa Yanga. La asubuhi leo hii Ahmed Ally ameamka anasema Kapombe wa online. Au Kapombe wa AI. Usinge umeona?
Usinge
umekaa mkononi
Aishi vibweka.
Kwa hivyo jana ilikuwa sherehe kiukweli pale KMC Complex na mechi ambayo ilivuta hisia za watu wengi. Tumalizie mwisho kabisa ya mwisho, huyu ni Ahmed Ally, mwenzake Ally Kamwe aliandika mengi, lakini miongoni mwa mambo ambayo ameandika hapa anasema good morning wananchi, akiwasalimia mashabiki. Lakini hii ndio ambayo Young Africans kwa maana ya Ally Kamwe na mashabiki wa Yanga wameamka nayo wakitamba nayo. Ni hili ni tukio la katika still picture, lakini lipo video yake. Ally Kamwe alifanikiwa Kumpiga kanzu Ahmed Bwana, na sijui Ahmed
Kampa nusu mwezi.
Kubali kuchukua darzi mujarab kabisa.
hakujua kwamba hiyo hamujarabu kabisa. Kwa hivyo zipo hizi picha ni kuna mkusanyiko wa picha unaonyesha tukio moja.
Na nimeona pia miongoni mwa matukio makubwa sana kwenye ile tukio ni bao ambalo limefungwa na Tobias Sebastian.
Yes.
Moja kati
Mimi jana
Goli zuri.
ya magoli mazuri sana
nilisema, yes, mimi nilisema kwa goli ile ambalo amefunga Tobias jana Sebastian ambaye anapatikana katika idara ya habari ya Simba Sports.
ya habari na mawasiliano ya Simba.
Yes. Inawezekana katika msimu huu wa NBC Premier League tutapata ugumu kulipata goli la aina hiyo.
Nikushukuru sana Ali Mufti, ulikuwa wakati mzuri sana kukaa nawe hii leo asubuhi na kutujuza taarifa hizo kutoka huko Mkondoni ama kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Sawa sawa.
Kwa niaba ya wote ambao wafanikisha matangazo haya kufikia mahali popote pale ulipo, asante wewe mtazamaji ambao tulikuwa nawe sanjari tangu tunaanza, na ilivyo bahati hivi sasa tunalifikisha salama bin Salmin jahazi hili ukingoni. Kwa niaba ya Ruqayya binti wa Mbugita, Idrisa, kwa maana ya Watozi, nilianza na Andrew Kinga Mkono, bila kusahau Michael Hiera, baadaye pia tukaungana na Idi Nonga, Aidan Mlimila alikuwa hapa, bila kusahau Ali Mufti Mangula Finest, unaweza ukamwita Abul Hassan. Mimi ni Hassan Ahmed, hatuna la ziada, tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea Azam TV, burudani kwa wote.